Mtazamaji, bila shaka ungali ukiendelea kufuatana nasi katika semina hizi maalum za familia na malezi zinazofanyika hapa katika ukumbi wa Mwanza Hoteli. Ama kwa hakika tumeendelea kubarikiwa tangu siku ya tarehe 30 mwezi wa tatu hadi hapo itakapofika siku ya tarehe 13 mwezi wa 4 tutakuwa katika eneo hili. Lengo hasa ni kuweza kumsikiliza mkurugenzi wa idara ya huduma za familia kutoka ngazi ya division, yaani Afrika Mashariki na Kati. Ama kwa hakika bila shaka unabarikiwa. Katika siku ya 4 ya mikutano hii, siku ya Jumatano, hapa tunapata fursa ya kuungana na mgeni rasmi katika uzinduzi wa mikutano hii, ambaye huyu si mwingine ni katibu tawala katika wilaya Nyamagana hapa jijini Mwanza, ndugu Thomas James Salala, ambapo anatoa rai kwa watumishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato na jamii kwa ujumla kuzingatia yale ambayo yanatakiwa kufanyika, ikiwemo kuepuka vitendo vya ukatili wa kijinsia. Hata hivyo, yeye alikuwa amemwakilisha mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Amina Makilengo, ambapo hapa tunakwenda kusikia kile ambacho alikizungumza wakati wa ufunguzi wa mikutano hii. Lakini awali, mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini kanisa la Waadventista wa Sabato, Mchungaji Beatus Mlozi, anamkaribisha kiongozi huyu.
Anayemaliza kuongea sasa ni Mchungaji Swita Elias Stevens, ndiye mkurugenzi na msimamizi mkuu wa malezi, kaya na familia kwa sababu ya mkutano huu. Kwa hivyo tupo hapa kwa ajili yake. Bwana akubariki sana Pasta kwa kazi njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa mbele za Mungu na mbele za mkutano huu, ninaomba nimlete kwako mseminishaji wetu mkuu wa semina hizi. Yeye si mwingine ni Daktari Winifrida Mitekaro. Yeye ni msaidizi, kwa lugha rahisi sana, msaidizi wa askofu mkuu wa kanda ya Mashariki na Kati mwa Afrika inayochukua nchi 11, na yeye ndiye msimamizi na mshauri mkuu wa askofu mkuu kwa kitengo cha malezi ya familia, na amekuja hapa kwa kazi hiyo. Haleluya! Mkutano ya kando yake yupo pia msaidizi wa askofu mkuu wa jimbo la kaskazini mwa Tanzania. Yeye anamsaidia askofu anayechunga mikoa 13 ya kaskazini mwa Tanzania. Naye pia ni mshauri wake mkuu kwa kitengo cha malezi ya kaya na familia na idara nyingine. Amekuja hapa pia kwa ajili ya mkutano huu, mgeni rasmi, kuhakikisha kwamba mambo yetu yanatukalia vema. Na Bwana akubariki sana. Wapo kando yako hapo, na bila shaka utapata muda wa kutosha kuteta nao machache. Kabla sijakuleta kwa mkutano huu, ninaomba nikuletee wageni wawili pia ambao ni muhimu sana kwa mkutano wetu. Nao si wengine ni Reverend Evarist Liza na mkewe. Naomba wasimame. Asante sana. Huyu ni kutoka katika kanisa la PAG Discipleship, tawi la Chuo Kikuu cha Sauti. Lakini pia yeye ni katibu mkuu msaidizi wa umoja wa makanisa ya Kikristo jijini Mwanza. Kwenye hiyo kamati mimi nami ni mjumbe wao, na yeye ni katibu wangu. Kwa heshima kubwa amekuja na ametuheshimu kuja na mke wake, kwa sababu hapa tunashughulikia masuala ya kifamilia. Na nichukue fursa hii kukushukuru sana Mama Liza. Umekuwa na kazi nyingi, mzee alitoa uzuru kwa ajili yako, lakini ulipokuja umenifanyia surprise. Na mkutano huu umebarikiwa sana kwa kuwepo kwenu. Bwana awabariki sana. Wangapi mnawakaribisha wageni wetu hawa? Asante sana. Lakini sasa kwa heshima kubwa pia ninaomba sasa nimsimamishe Reverend Niende kwa hatua chache. Huyu Reverend Lugaila Abel kutoka AICT Nazareti Nyakato, yeye sasa ndiye katibu mkuu sasa wa umoja wetu wa Kristo na wachungaji wa Kikristo katika mkoa wa Mwanza. Kwa heshima kubwa amekuja. Sitaki niseme mengine tuliyoongea, lakini umeniheshimu sana. Asante sana. Sasa katibu mkuu na katibu msaidizi huwa tunamuita katibu msaidizi mjomba. Mjomba wa Wasukuma. Yeye ana asili ya Kimasai, kwa hivyo wanataniana na tunacheka sana kwenye kikao chetu cha umoja wetu wa makanisa, kuleta umoja na mshikamano katika mkoa wa Mwanza. Na hivi karibuni tulikuwa na mkutano mzuri sana na mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyepita, tukiweka mikakati sahihi, lakini tuna umoja makini sana. Viongozi, naomba niwashukuru sana kwa kuja, na nimeheshimishwa sana na uwepo wenu, na Bwana awabariki sana. Na sasa nije sasa moja kwa moja kumleta mgeni wetu rasmi katika mikutano hii. Ndugu na dada ambao mmeketi hapa, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nimlete kwenu sasa mgeni wetu rasmi. Ninayo furaha kubwa na heshima mbele za mbingu kumleta kwenu Mheshimiwa Thomas James Salala. Niko sahihi? Sitakosea tena, maana ni mara kadhaa tumekuwa pamoja naye katika mikutano. Mheshimiwa Thomas James Salala, yeye ni katibu tawala wa wilaya ya Nyamagana, na ataeleza hapa yaliyomkuta. Mimi namhurumia sana, ila namuheshimu na nimempenda bure. Katika mikutano kadha wa kadha amekuwa mbaraka mkubwa sana. Tena kwa setting ile ile tuliokuja leo, ilikuwa tunamtazamia mkuu wa mkoa, ikatokea mpaka ikamkuta yeye kwa dharura kubwa iliyotokea, na leo tena tumekuwa naye hapa. Wangapi wanamshukuru Mungu kuwa na Mheshimiwa Thomas jioni ya leo? Mungu akubariki sana. Nimeelekezwa hapa na msimamizi wa ratiba zetu ya kwamba kwa mujibu wa ratiba hii ni kualike moja kwa moja kwa hotuba, ndipo kwaya itaimba baadaye, halafu tutaendelea na ratiba nyingine. Wangapi wanamkaribisha? Asante sana. Mwenyezi Mungu akujalie. Karibu tusikilize nasaha zako katika hotuba hii makini ya ufunguzi rasmi wa mikutano hii, na Mwenyezi Mungu akuongoze na kukubarikia upeo. Wangapi wanamwombea baraka rafiki yetu Thomas? Na mikutano hii itakukomaza sana jamaa yangu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Asante.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wanasemina wenzangu, kama nilivyotambulishwa na Baba Askofu, mimi naitwa Thomas James Salala, ni katibu tawala wa wilaya ya Nyamagana. Namshukuru Mungu sana kwamba leo niko nanyi tena kwa mara nyingine. Kama alivyosema Baba Askofu, ni mara yangu ya pili kushiriki kwenye matukio ya namna hii kwenye kanisa letu kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Na ninasema ni baraka kwa sababu sina muda mrefu sana kwenye wilaya hii na mkoa huu wa Mwanza. Nilikuja hapa mwezi wa 6 mwaka jana, nitokea mkoani Mtwara kutumika kwa nafasi hii pale ambapo mamlaka ilitaka nije hapa tena. Na nilivyokuja hapa kwa muda huo nikihesabu kwenye makanisa ambayo nimeenda kwa nafasi hii ya kumwakilisha kiongozi, kwa kweli sijapata fursa sehemu nyingine zaidi ya hapa. Kwa hiyo inawezekana Mungu analo kusudi. Ndugu zangu, niko hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya Mama Amina Nasoro Makilagi, ambaye naamini mnamfahamu pia, na yeye kwa nafasi yake, kama yasingekuwa mabadiliko ambayo yametolewa na mamlaka hivi punde kwenye tukio hili, angekuwepo mkuu wetu wa mkoa aliyemaliza muda wake.
Mheshimiwa Amos Makalla, ambaye mamlaka imetueleza kwamba itampangia majukumu mengine. Sasa ndugu zangu, kwa sababu nimetumwa, naomba mridhie nisome hotuba ambayo kwa kweli nilivyokuwa naelekezwa niliambiwa nijitahidi sana kufikisha ujumbe ambao kiongozi angetamani ufike. Na kwangu mimi binafsi nikiwa sehemu ya wanafamilia, wanandoa, kwa kweli nimefurahishwa sana na tukio hili na kusanyiko hili. Na kwa kweli waandaaji, Baba Askofu na wengine wote, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mchungaji Beatus Mlozi, askofu wa South Nyanza Conference wa kanisa la Waadventista wa Sabato, waheshimiwa wachungaji, wainjilisti na viongozi wa madhehebu mengine ya dini mliotambulishwa hapa, viongozi wa serikali kama wapo, ndugu zangu waandaaji wa tukio hili, Wakristo wenzangu mlioko hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki wana kongamano, awali ya yote ninapenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa heshima kubwa ambayo mmenipa kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa kongamano la kuboresha familia, kupinga ukatili na mmomonyoko wa maadili. Kwa nafasi ya kipekee ninapenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa kanisa kwa kuandaa kongamano la kuboresha familia, kupinga ukatili na mmomonyoko wa maadili. Ndugu washiriki wa kongamano, serikali yenu inaendelea na jitihada zake za kupambana na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mwaka 2015 2016, mikoa ya kanda ya Ziwa inaongoza nchini kwa kiwango kikubwa cha ukatili wa kijinsia, ambapo mkoa wa Mara una asilimia 78, mkoa wa Shinyanga una asilimia 78, mkoa wa Kagera 67, mkoa wa Geita 63, Simiyu 62 na mkoa wa Mwanza una asilimia 60. Ndugu washiriki wa kongamano, naomba nisisitize kuwa kila mmoja wetu kuwa mwana mabadiliko asiyenyamaza juu ya vitendo vya ukatili wa kijinsia na anayechukua hatua madhubuti za kukomeza ukatili wa kijinsia mahali popote katika jamii zetu, iwe ni majumbani, kwenye makazini, mashuleni, kwenye nyumba za ibada na maeneo mengine yoyote. Ndugu zangu wanakongamano, ukatili wa kijinsia pia unarudisha nyuma jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuhakikisha kuwa jamii inaendelea kwenye sekta zote. Hatuwezi kuwa na taifa linalozalisha na kunyanyua uchumi wa nchi iwapo muda mwingi utatumika kuamua migogoro na kuhudumia wahanga wa ukatili wa kijinsia. Hatuwezi kuwa na taifa imara iwapo kuna kundi kubwa la Watanzania, hususan wanawake na watoto, wanakuwa katika hali isiyo ya usalama na hivyo kushindwa kushiriki katika kukuza uchumi wa nchi. Hakika ukatili wa kijinsia ni kikwazo cha maendeleo kwenye nyanja zote za kijamii, kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Kupitia kongamano hili, napenda kuiasa jamii kuwa tushikamane kwa pamoja kukemea na kutokomeza tabia sababishi za ukatili kwa wanawake na watoto wetu, kwani ni kinyume cha haki za binadamu, ni kinyume cha katiba ya nchi na sheria za nchi, lakini pia ni kinyume cha imani za dini na tamaduni zetu kama wanajamii. Serikali yenu ya awamu ya sita inaendelea na jitihada zake za kupinga ukatili wa kijinsia kama ambavyo imekuwa ikifanywa na serikali za awamu zilizopita. Jitihada hizo ni pamoja na kutunga sheria, sera, miongozo na kuandaa mikakati mbalimbali ya kupambana na tatizo hili katika jamii yetu. Baadhi ya jitihada za kupinga ukatili wa kijinsia ni pamoja na kutungwa kwa sera ya wanawake na maendeleo ya jinsia ya mwaka 2022, mwaka 2002 na mkakati wa maendeleo ya jinsia wa mwaka 2005, sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2009. Aidha, serikali imetunga sheria ya makosa ya kujamiiana SOSPA ya mwaka 98 na kuingiza ndani sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 ya kujifanyia marekebisho makubwa ili kuhakikisha kuwa utu wa mwanamke, watoto na jamii nzima unalindwa. Ndugu washiriki wa kongamano, serikali pia ilipitisha sheria ya mtoto mwaka 2009 ambapo kupitia sera hizi serikali imeweza kujenga uwezo wa makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa kuwapatia mikopo isiyokuwa na riba kwa makundi mbalimbali. Vyote hivi lengo ni kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao kwa kiwango fulani unategemea na familia zetu kutokuwa imara. Matokeo ya jitihada hizi za kupinga ukatili wa kijinsia yamepelekea serikali kufanya mambo makubwa yafuatayo. La kwanza, imeweza kuandaa mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA mwaka 20 wa miaka kadhaa 2017 mpaka 2022. Mpango huu ni jumuishi ambao unatekelezwa na wadau mbalimbali nchini. Ni imani yangu na ya serikali kuwa mpango huu utasaidia sana wadau mbalimbali kuchukua hatua stahiki zitakazosaidia kupunguza na kuondoa vitendo vya ukatili wa kijinsia hapa nchini. Aidha, kupitia utekelezaji wa mpango huu ni dhahiri ya kuwa wananchi nao watapata uelewa mkubwa wa mambo ya ukatili wa kijinsia. Kuanzishwa kwa madawati ya jinsia kwa wanawake na watoto katika vituo vya polisi na kwenye vyuo vya kati na elimu ya juu. Huduma hii imewezesha wahanga kuripoti aina mbalimbali za matukio ya ukatili ikiwa ni pamoja na ubakaji, ulawiti, vipigo. Madawati haya yameongeza mwamko wananchi katika kujiamini na kutoa taarifa za ukatili unapotokea kwenye maeneo hayo. Lingine ni kuanzishwa kwa kamati za uingizwaji wa masuala ya kijinsia katika sekta mbalimbali za umma na kuanzisha dawati la jinsia katika wizara, idara na wakala wa serikali. Jambo lingine ambalo serikali imefanya, ndugu zangu, ni kuanzishwa kwa kamati ya kitaifa ya uratibu wa masuala ya ukatili na unyanyasaji wa wanawake na watoto, ambapo wizara, idara na wakala wa serikali na asasi za kiraia wamekuwa wakitoa taarifa za utekelezaji wa utendaji wao katika kupinga vita ukatili na unyanyasaji wa wanawake na watoto. Ndugu washiriki, jambo lingine ambalo serikali yenu imefanya ni kuanzishwa kwa One Stop Center katika mikoa minne ya Dar es Salaam, Mwanza, hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure, Iringa na Shinyanga, ambapo waathirika wa vitendo vya ukatili na unyanyasaji wanapatiwa huduma rafiki na kwa haraka pale wanapofikishwa katika vituo hivyo. Vituo hivi vinakuwa na wataalamu kama afisa wa polisi, ustawi wa jamii, madaktari wakati wa kutoa huduma stahiki kwa waathirika. Lingine, ndugu washiriki, ni kutolewa kwa mafunzo mbalimbali ya kuwajengea uwezo wataalamu wanaohusika katika kuzuia vitendo vya ukatili na wanaotoa huduma kwa waathirika na vitendo vya ukatili kitaalamu kulingana na miongozo mbalimbali iliyotolewa ili kuwawezesha wataalamu hao kutoa huduma hizo kwa ufanisi na viwango vya ubora vinavyohitajika. Ndugu washiriki, lingine ni kuanzishwa kwa simu rafiki ya kuwasiliana na watoto wanaofanyiwa vitendo vya ukatili na unyanyasaji, ambapo huduma hii hutolewa bila malipo na watoto ambao hufanyiwa vitendo hivi wameunganishwa na huduma mbalimbali za kijamii kama polisi, hospitali na ustawi wa jamii na mahakama. Kupitia serikali ya awamu hii ya sita, serikali imeweza kuanzisha sera ya utekelezaji wa elimu bila malipo kwa watoto wa shule za msingi na sekondari ili kusaidia kuleta usawa wa fursa za kielimu kwa watoto wote wa kike na wa kiume, na pia kusaidia kuondoa ukatili wa ndoa za utotoni zilizokuwa zinafanyika katika jamii kwa kisingizio cha kukosekana kwa ada. Ndugu washiriki, kutokana na changamoto kubwa za kukithiri kwa vitendo vya ukatili kwa watoto, mimba za utotoni, ubakaji kwa watoto, ulawiti kwa watoto, hivyo kila mmoja wetu aliyeko hapa anatakiwa kuhakikisha mtoto wake anayemlea anampatia mahitaji ya msingi, anamlinda mtoto dhidi ya ukatili, kuzungumza naye mara kwa mara ili kubaini changamoto zinazomkabili ili hatua stahiki na za haraka ziweze kuchukuliwa. Ndugu zangu, mwisho na kabla sijamalizia, Baba Askofu na washiriki, naomba uniruhusu, kwa sababu ukitumwa unawajibika kufikisha kile ulichotumwa, si ndio ndugu zangu eh? Na mimi kwa nafasi yangu nataka kuamini nimefanya hivyo. Kabla sijahitimisha, hayo ndio ambayo kimsingi nimepewa na kiongozi nije niyaseme mbele ya jumuiya hii. Lakini Mwenyezi Mungu alivyoniumba na mimi aliniongezea kitu cha ziada kidogo kwa jinsi ninavyojiona. Kwa hiyo nataka kuamini pamoja na kutumwa, na mimi naomba niongezee cha kwangu. Sawa jamani eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Askofu na washiriki wote, nilikuwa napitia hapa bango letu linasema familia imara na jamii imara. Na nakumbuka Baba Askofu ulinialika hata kabla sijajua kama nitakuja hapa. Ulinipigia simu ukaniambia una jambo kama hili na ungetamani kwa mapenzi tu nishiriki. Na Mungu alivyo wa ajabu, kabla sijakwambia nilikwambia nitashiriki, lakini sikusema nitakuja lini. Mungu wa maajabu ametengeneza namna ya mimi kushiriki kwa namna hii. Ninamshukuru Mungu, ninamshukuru Mungu ndugu zangu kwa jambo hili. Familia imara, jamii imara. Ndugu zangu, mimi ni mshukuru Mungu sana kwa hawa ambao walipata maono ya kuleta mada hii ambayo leo tunaisema. Binafsi kwa nafasi yangu, tangu nimeanza utumishi wa umma kwenye nafasi mbalimbali, nimekuwa nakutana sana na watu, na kwa sababu hiyo nimekuwa nashiriki sana kwenye kuzungumza na watu wenye changamoto mbalimbali kwenye jamii zetu. Kazi hiyo nimeianza kwa muda, lakini katika mikoa mitatu ambayo hivi karibuni nimepita mkoa wa Kagera na nimefanya kazi kule kwa miaka kama 5 hivi kabla sijaenda Mtwara, nikafanya kazi miaka 4 pia, na baadaye nikaja hapa. Ukweli ni kwamba kongamano hili la familia ambalo linategemea kama litafanikiwa na Mwenyezi Mungu atalibariki lifanikiwe, litatuletea taifa imara na jamii imara. Kwangu mimi nimetafakari sana namna ambavyo nimekutana na jamii mbalimbali ambazo leo ndio nilikuwa natafakari hapo wakati Baba Askofu anajaribu kudadavua kwa nini tumeweza kuanzisha kongamano kama hili. Ndugu zangu, jamii zetu hizi ambazo tunazifahamu, sisi ambao tuko maofisini tumekuwa tunakutana na watu wengi sana ambao tafsiri yake ni namna jamii zetu na familia zetu zilivyo. Kwa muda wa miaka kama 9 iliyopita, miaka 6 iliyopita nimekuwa nafanya kazi ya usajili wa kufungisha ndoa. Mimi ni msajili wa ndoa pia kwa mujibu wa nafasi yangu. Kwa hiyo nafungisha ndoa za serikali, na hata leo Baba Askofu nimefungisha 2. Kwa nafasi hiyo katika ufungishaji wangu wa ndoa pamoja na mambo mengine ambayo nimejifunza, tunafungisha ndoa nyingi sana. Lakini nimepata bahati pia ya watu kurudi wakiwa wameparanganyika kwenye ndoa, wakiomba suluhu na ushauri kwa namna ambavyo kwa nafasi yao pengine walinielewa wakati nawafungisha ndoa. Na ile kasi ninayoiona ya watu wanapofunga ndoa na kurudi wakiwa na changamoto, lakini pia na kwa namna ambavyo kwa nafasi zetu tunakutana na watu ambao tafsiri yake ni namna ambavyo familia na ndoa zina changamoto, inanipa uhalisia wa kwamba mimi naamini ni Mungu amewaongoza kwenye hii mada iliyo hapa mbele yetu. Ndugu zangu, mimi nilikuwa mikoa ya kusini miaka hadi mwaka jana. Ulikuwa una uwezo wa kwenda kwenye darasa, kwa mfano sekondari mojawapo ambayo ina form 1 mpaka form 4. Ukiwatoa form 1 walioko 100 darasani, ukawauliza watano, ukaanza kuhesabu, nusu ya watoto ambao wako kwenye darasa la form 1 kwa mfano, la form 2 na kuendelea, nusu yao, tuliwahi kufanya sisi huo research ambayo haikuwa rasmi, nusu yao wanaishi kwa bibi na babu. Nusu ya watoto walioko kwenye maeneo hayo wanaishi kwa bibi na babu. Na tukaenda mbali zaidi ya hao nusu ya hao 100 au nusu ya 50 au nusu ya 20 tuliowakuta mle darasani. Tukakuta nusu ya hao wazazi wao, kwa maana ya baba yao na mama yao, wazazi wao wako hai, lakini hawaishi pamoja, lakini waliwahi kuishi pamoja. Hali ile kwa eneo lile ni kubwa sana, sijajua kwa ukanda huu, lakini hali kwa ukanda huo niliokuwa kwa miaka yangu mitatu, minne mpaka minne na nusu, hali ilikuwa ni mbaya sana. Na madhara yake tulikuwa tunayaona sisi tulioko ofisini. Ikifika kipindi cha kwenda shule, iwe ni form 1, iwe ni darasa la kwanza, iwe ni kwenda chuo, watoto wengi wanakuja maofisini wakiomba msaada. Wazazi wamewatelekeza, wanaomba vifaa waende shule, wanaomba uniform, wanaomba madaftari na mambo mengine, hasa baada ya serikali kuwa imetoa hizi gharama zingine. Changamoto inakuja pale ambapo mtoto anatakiwa aende chuo kikuu na hakupata mkopo kwa asilimia zote. Anawajibika mzazi achangie kwa kiwango fulani. Tatizo lile limekuwa la kiwango kikubwa sana kwenye maeneo hayo. Sina uhakika na ukanda wetu huu, lakini naamini ndiyo reflection ya nchi nzima kwa namna fulani, kwamba familia, watu wanaingia sana kwenye ndoa, lakini hawavumiliani wala kuheshimu yale mahusiano yao ambayo Mwenyezi Mungu aliyabariki kwa namna yoyote ile. Hata kama hawakwenda kanisani, inawezekana walienda msikitini, inawezekana walikuja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na mimi nikashuhudia. Pia ni harari kwa sababu walisemeana maneno ambayo waliahidiana kuheshimiana na kuishi, lakini pia kukubaliana na mpango wa Mungu juu ya ndoa. Matokeo yake, ndugu zangu, tunaona hiyo jamii kubwa sana, watoto wakiwa kwenye mahangaiko, wanatafuta huduma zao za kimsingi hawazipati, lakini wazazi wapo, lakini hawana uwezo wa kuishi, wa kuongea pamoja juu ya baraka ya watoto ambayo Mwenyezi Mungu amewapa ili waweze kutimiza mahitaji ya familia na watoto kwa namna hiyo. Ninataka kuamini ndugu zangu, kongamano hili pia litatukumbusha kwamba ndoa na familia ni kusudi la Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ni kusudi la Mwenyezi Mungu, tumepewa wajibu wa kufanya. Mimi huwa nasema, ndugu wana kongamano, ndoa kama ilivyo kazi nyingine, baba mchungaji yuko hapa atanisaidia. Ni mchungaji sawa, lakini sio kwamba kwa kazi yake ya uchungaji ni nyepesi. Ni ngumu pia. Si ndio ndugu zangu? Wako wachungaji wengine wako hapa, wako wanandoa, mko hapa. Yuko unamuona mheshimiwa ndugu yangu Ngoro, mheshimiwa diwani kwa nafasi yake pia, kwa nafasi yake ya udiwani na yenyewe ina changamoto zake kama mwanasiasa, anajua ikishafika mwaka kesho kila mmoja anamsalimia shikamoo kwa sababu anajua ndio wapiga kura wake. Kwa hiyo duniani tulivyoumbwa, changamoto ziko za kila namna kwenye kila eneo. Na kwa sababu hiyo wanadamu tulivyoumbwa, unaona changamoto kwenye eneo la mwenzako. Matokeo yake hata ndoa watu wanafikiri ni paradiso. Yes, ndoa ina makusudi yake, lakini ziko changamoto ambazo tunawajibika kuamini ni sawa na sekta nyingine. Na kwa hiyo ukipata changamoto kwenye udiwani haukimbii udiwani. Ukipata changamoto kwenye uchungaji haukimbii uchungaji. Ukipata changamoto kwenye kazi ya udaktari haukimbii udaktari. Unatafuta namna ya kukabiliana na hizo changamoto, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituumba wa namna hiyo. Dunia yetu ni dunia ya changamoto.
Ndugu zangu wana kongamano na ndugu zangu Baba Askofu, pamoja na maneno mazuri ambayo kiongozi mliyemwalika hapa ameyasema kwenye hotuba yake, mimi niwatie shime tu kwamba jambo hili mimi ninaamini Mwenyezi Mungu amewaongoza kulifanya. Tunayo changamoto kubwa, familia zinaparanganyika, na matokeo yake mimi huwa naamini kama hatuna familia imara, hatuna taifa imara. Kama hatuna familia imara, hatuna taifa imara. Hatutakuwa na kanisa imara. Hatutakuwa na jamii imara. Ukiwa na familia imara, mambo mengine yote yanayotokea huko duniani ambayo tunayajua yanakuja kwa kasi, familia imara itakabiliana nayo. Baba na mama wakiishi pamoja kwa kuelewana, kwa misingi yao hiyo ambayo wamekubaliana, kama ni kanisani, kama ni kwenye eneo lingine, ninaamini ukija upepo watahimili. Na ndiyo maana ndugu zangu wana kongamano, nisichukue muda mwingi. Leo kwa mfano kwenye mji wetu wa Mwanza, ukitoka nje tu unakutana na watoto wengi sana ambao wanaomba mahitaji yao, wamezurura mtaani. Sisi kama kwa nafasi yetu kama viongozi wa serikali, watendaji wa serikali, tulishafanya jitihada mbalimbali kujua kwa nini kuna watoto wengi wako mtaani. Juhudi hizo ni pamoja na kuwaita, kuwakusanya kama nilivyosema kwenye hotuba ya mgeni rasmi hapa, na kujua hawa ni kina nani, wanatoka wapi. Na makundi haya ya watoto mnaoona hapa mjini wote wanatoka kwenye mikoa hii niliyoitaja: mkoa wa Mara, mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza, Shinyanga. Ni wachache sana wanatoka nje ya eneo hilo. Na ukiwachukua wale wote ambao wanaonekana mitaani, ukiwatafiti na kuongea nao kirafiki, watakwambia, na utafuatilia utagundua wana wazazi. Lakini wazazi hao ama wamewafanyia ukatili, ama wamewatelekeza, ama wengine ni watukutu tu, wanakula dagaa sana nyumbani, wamegundua hapa wakija mjini watapata namna. Kwa hiyo ukipiga mahesabu, walio wengi sababu zao sio za msingi za wao kuwa mtaani. Wengi ni matokeo ya unyanyasaji, wengi ni kwa sababu ya mahitaji. Wazazi hawahitimishi mahitaji ya watoto, na watoto wanakimbilia mtaani. Sasa madhara yake haya ni kwamba kulikuwa na familia ambayo haikuwa imara, imetengeneza changamoto kwenye jamii. Leo tuna watoto wako mtaani. Na ndugu zangu wana kongamano, hawa watoto walioko mtaani leo tunawaona watoto wanakuwa mtaani, lakini leo ni mtoto, kesho ni mvulana, kesho kutwa ni kijana, ni mbaba, ni mkaka, anakulia mtaani. Ndio maana duniani kwingine, kwenye nchi zingine, naomba nizitaje hapa, ukipita mtaani hali ni mbaya sana, kwa sababu ni heri ukutane na fisi au simba mtaani kuliko kukutana na mtoto aliyekulia mtaani kuanzia na miaka 3 4 ana haso mtaani. Maana yake hao ndio majambazi wa kesho, ndio vibaka wa kesho, hao ndio panyarodi wa kesho. Maana yake ni nini ndugu zangu wana kongamano? Watoto hawa wanatoka kwenye familia. Inawezekana hizo familia zisiwe rasmi kwa asilimia fulani, lakini wanatokana na familia kulegalega, ndiyo maana wako mtaani. Huo ndio utafiti mdogo ambao mamlaka zetu za serikali zimeuona kwenye maeneo yetu. Kwa ndugu zangu wana kongamano na baba askofu na washiriki wote, kwa tukio hili la leo la kuandaa kongamano na semina ya familia imara ili tutengenezee jamii imara, mimi naamini Mwenyezi Mungu atawalipa kwa wazo hili. Na kwa sababu nilikuwa ninaona tarehe hapa inaenda mpaka tarehe 13, baba askofu ule mwaliko mimi nitajitahidi na nitamshawishi mke wangu siku moja tushiriki pamoja hapa. Ninaomba nihitimishe ndugu zangu. Kila mmoja aliweke kwenye huu ukumbi kwa nafasi yake, akiwa anajiangalia kwa nafasi yake, analo la kufanya juu ya kutengeneza familia imara ili tuwe na taifa na jamii imara. Wala si swala la wachungaji, wala si swala la hawa ambao watatuongoza kwenye kutolea mada hapa. Mabinti wadogo wako hapa, walika mbalimbali, ambao na wenyewe tunaamini muda si mrefu Mwenyezi Mungu akiwabariki wataingia kwenye familia. Ili iweze kuwa familia nzuri na imara, ni lazima uingie kwa utaratibu kwenye hiyo familia. Uingie kwa misingi, Uingie kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu alitengeneza kusudi la wewe kufika kwenye ndoa. Ni ombi langu, unapopata nafasi hii tukumbushane, mtukumbushe namna ya vijana wetu wa rika mbalimbali wawe na subira, wawe na utaratibu, wawe na ujasiri wa kuingia kwenye mfumo wa familia kutengeneza ndoa wakiwa wamejiandaa, wakiwa na utaratibu, lakini zaidi wakiwa na hofu ya Mungu. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, kila mmoja kwa nafasi yake, pengine unaweza ukatengeneza wewe ukawa somo. Pengine sasa hivi kuna changamoto kubwa sana ya kupata familia za kuiga kwenye maeneo tunayoishi. Inawezekana ni dunia tulionayo sasa hivi, lakini bado zipo nyingi. Mimi niombe sana ndugu zangu kwenye kongamano hili, wadogo zangu mlioko hapa, kaka zangu mlioko hapa, kila mmoja awe balozi kwa nafasi yake, uweze kuwa na shime ya kuamini na kutafsiri, ili watu wasome ndoa imara kwenye familia zetu. Watu waweze kusema natamani kuwa kama ndoa ya mtu fulani, na dalili zake na namna ya ndoa zinavyotakiwa kuwa inafahamika, zinatakiwa kuweje. Kwa mimi niombe sana Baba Askofu kwenye kongamano hili, Mwenyezi Mungu awatie nguvu, yaweze kutokea yale ambayo ni matamanio yenu, na sisi kwa nafasi yetu kama watendaji wa serikali yenu, yale ambayo mnadhani yako ya upande wetu ya kuyafanya, tuambieni, tutayafanya kwa nafasi yetu, ili tuweze kuhakikisha kwamba lile kusudi la Mwenyezi Mungu tuumba sisi. Maana Mwenyezi Mungu alituumba akiwa na kusudi maalum. Alikuumba wewe, aliniumba mimi, alimuumba yule akiwa na kusudi. Lakini pia alipobariki ndoa pia alikuwa na kusudi. Ni hatari sana kwenye familia zetu ukazaa mtoto kwenye familia yako baadaye akawa chukizo kwa kanisa. Ninaamini hautabaki salama. Mimi imani yangu, na hasa kama hutafanya yale ambayo yakupasayo. Kwa sababu ninaamini ukiona mtu fulani anadhuru jamii, maana yake alitokea kwenye familia ambayo pengine familia ilikuwa na changamoto. Sasa ukiwa umetimiza wajibu wako kwa Mwenyezi Mungu, wewe una amani. Lakini usipotimiza wajibu wako itakuuma sana, na hasa katika umri mkubwa. Mwisho, Baba Askofu, kwenye ofisi zetu za umma tumekuwa pia tunapokea watu wengi. Na hii sasa naenda kumalizia. Na watu hawa wamekuwa ni wazee ambao umri wao umekwenda. Na wanapokuja maofisini pale, Mheshimiwa Baba Askofu na wanakongamano, wanakuwa wana maombi mbalimbali ambao tunawajibika kuwasikiliza na kutafuta namna ya kuwasaidia. Moja ya mambo wanaomba wasaidiwe mambo ya afya, ama wanaumwa. Mambo mengine wanaomba wasaidiwe pengine ujenzi wa nyumba, wanaomba chakula, wanaomba mavazi na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa maana nyingine wanaomba mahitaji mbalimbali kwenye maisha yao. Na watu hawa si wachache. Ninachukulia uzoefu wa maeneo yote ambayo nimepita, si wachache. Kwa wiki unapata wa kutosha tu watu ambao ni watu wazima kwa miaka ya 60 na kuendelea huko, 50 ni wachache, lakini hasa 55 na kuendelea. Na utafiti mdogo ambao tumeufanya ambao hauko rasmi ni kwamba ukiwachukua hao wazee ambao wanakuja, ama anaomba chakula, ama anaomba nguo, ama nyumba yake inavuja, ama anaumwa, ukienda kwa ndani unakuta mzee huyo au walio wengi ni wanaume, kwa asilimia zaidi ya 80 ni wanaume. Wale wanaokuja wa aina hiyo wanaomba hayo mahitaji, ukifuatilia wanakuwa na watoto. Na ukienda mbali sana ukimuomba kuhusu watoto, anaweza akakupa namba za simu mbili, ya mtoto wa kiume na wa kike. Kwa mbinde, hakupi kirahisi, anakupa kwa gharama, kwa sababu unamtengeneza ili akuelewe. Ukichukua zile namba za simu ukapiga simu kwa mtoto mmoja wapo, mtoto huyo atakupa historia ya yule mzee. Utagundua mzee yule alikuwa ni mzee katika familia fulani, baba mama yake, amini mke wake yupo ama alishafariki, lakini pia walibarikiwa na Mwenyezi Mungu watoto. Lakini nini kilitokea? Baba yule ama mama yule ama familia ile, kwa sababu za kibinadamu, wale wazazi hawakutimiza wajibu wao kwa watoto.
Kwa maana ya mahitaji mengine yote, ama shule ama mengine unayojua ambayo mtoto anahitaji kwa wazazi. Na mimi kwa uzoefu wa miaka yote hiyo niliyofanya kazi, ukipata nafasi ya kuongea na mzazi na mtoto wa namna ile, atakwambia mara mbili mara tatu, baada ya hapo anakata simu na simu haitapatikana tena. Ukipiga kwa mzazi, kwa mtoto mwingine, atakwambia nani, baba amekuja hapo, muulize kwa nini amefikia hali hiyo. Ukipiga simu mwingine, mama yupo. Mama akikusimulia unakosa hata ujasiri wa kurudi kwa baba. Ninachotaka kusema hapa ni nini? Ni kwamba sisi vijana ambao leo tuna nguvu ni wazee wa kesho. Familia ya kawaida ya leo ambayo ina nguvu, ina ujasiri na nini na uwezo wa kutafuta, haitakuwa hivyo miaka yote. Maana yake ni nini? Familia zetu ziwekeze kwa watoto wetu kwenye mahitaji yao ya msingi, wakijua kwamba ujana una kikomo. Kuna muda ambao sasa hivi watoto wanahitaji sisi tuwasaidie, tuwape malezi, tuwape mahitaji, tuwasomeshe, tuwalinde. Mwenyezi Mungu alivyotuumba itageuka. Kuna muda ambao wewe mzazi unawajibika, watoto wanawajibika kukusaidia wewe. Inawezekana sio kukusaidia tu kwa maana kukulisha, hata kukupeleka hospitali. Leo wapo wazazi ambao wana familia, wana watoto, lakini serikali inawahudumia ama kwenye vituo vya wazee ama wanawapeleka hospitali serikali, na wengine wanakufa halmashauri inawazika, lakini wana watoto. Yalianzia wapi? Kwenye familia. Maana yake ile familia haikuwa imara, yule mzazi hakuwajibika wakati alipaswa kuwajibika, ili atengeneze hazina, atengeneze mazingira ambayo na yeye ikifika wakati wa kusaidiwa watoto wamsaidie kwa uhuru. Ndugu zangu, ombi langu kwetu sote hapa tulio na nguvu leo, tuwe na uhakika Mwenyezi Mungu alivyotuumba, kuna siku tutamhitaji mtu akusaidie. Na mara nyingi katika utu uzima changamoto ndiyo kubwa zaidi. Ukiwa kijana unaweza ukakimbia kimbia sana, unaweza ukafikiri kila kitu unakiweza peke yako. Unaweza ukamuone mwanamke hafai, baba hafai, ngoja nitafute maisha yangu. Lakini uwe na uhakika Mwenyezi Mungu hakuweka hiyo principle, ni swala la muda tu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya maelezo hayo, naomba sasa nitamke rasmi kwamba kwa nafasi hii ambayo nimepewa ya kutoa nasaha za mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa kongamano hili la Familia Imara Jamii Imara, ninataka kuamini litakuwa la baraka, na kwa kweli kila adui yoyote ambaye anataka kulivuruga watu wapate uvivu huko ashindwe kabisa kwa jina la Yesu. Watu waweze kuja, lakini wanaokuja humu ndani wasisinzie na watoke na kitu, lakini zaidi walioko humu ndani wawe mabalozi huko wanakoenda, ili mwisho wa siku Mwenyezi Mungu aweze kutubariki na kutupa tunachostahili kwa kazi hii ambayo tunaifanya. Baada ya maelezo hayo, ndugu zangu, naomba sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nitamke rasmi kwamba kongamano hili la Familia Imara, Jamii Imara nimelizindua leo rasmi, na ninawatakia kila laheri kwenye kongamano hili. Tunaanza, najua mna siku tatu umeanza mpaka hapo mwisho, na mimi niahidi nitakuwa na nyie kwa wakati mwingine, na Mungu akijalia nitawaleta na wengine ili waweze kushiriki kwenye hatua hii. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, bila shaka umeweza kusikia kile ambacho Katibu Tawala wa wilaya Nyamagana ndugu Thomas James amekizungumza, hasa ikizingatiwa kwamba alikuwa amemwakilisha mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Amina Makilengo. Naam, endelea kuitazama Hope Media SNC, endelea kubarikiwa hapo ulipo.